Lakini yeye kama mtawala akijua, nayo ni kwamba wengi Zanzibar tunaamini 2015 na kwa ushahidi wote kwamba tulishinda uchaguzi ule, au sio? Lakini wengi hatujui kwamba hata Tanganyika CCM ilishindwa 2015. Ukawa wakati ule nguvu ya pamoja iliporomosha CCM. Wakatangaza walipotangaza kule, angalau walifunika funika, huku idhara ilikuwa kubwa, akaamua kufuta uchaguzi kabisa. Yalikuwa hayafunikiki ya Zanzibar. Sasa yale ndio yalowafanya kuona kwamba nguvu hii ya kuhamasisha ikiendelea, basi hata mambo ya kubirua birua itafika pahala, itafika mwisho. Ndio maana ya kufunga mikutano, hawana sababu yoyote nyingine. Sasa wamakaru wamakara Allah wallahu khairul makirin. Januari 3 mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan akatangaza kwamba zuio lile analiondosha, sasa ruhusa watu kufanya mikutano.